Ambacho ameuliza.
Asante. Labda tuanze na swali la kwanza kabisa, tofauti kati ya uraia na utaifa.
Mm. Yeah.
Labda tuseme tu kwamba haya maneno yanatumika kwa pamoja, kwa maana yanatumika sambamba, na tukiwa na maana kwamba uraia maana yake ni uhusiano uliopo kati ya mtu na nchi, na uhusiano huu lazima uwe katika misingi ya sheria.
Mhm. Ndio.
Tunasema sheria kwa sababu kuna ishu ya haki na wajibu, kwamba kuna haki za raia zinazotolewa na nchi kwa mujibu wa katiba, lakini vile vile kuna wajibu wa raia kwa nchi yake.
Mm.
Kuna wajibu kama labda kama ni ulinzi wa nchi yake, uzalendo na utii kwa nchi yake, huu ni wajibu wake. Kwa hiyo sasa hapa uhusiano uliopo baina ya mtu pamoja na nchi yake, sasa hapa ndipo issue yote ya uraia na utaifa imejikita hapo.
Mhm.
Lakini kuna swala la alama za mikononi, labda kama ni ndui au makabila, kwamba ni uthibitisho wa uraia.
Mm.
Tusema hapana.
Mhm.
Uraia wa Tanzania unatambuliwa kwa mujibu wa sheria kama tulivyoweza kuainisha. Kwa hiyo si kwa kutumia alama za ndui au makabila au lugha fulani, kwamba labda kama utakuwa unazungumza lugha fulani basi utakuwa ni raia wa Tanzania. Raia wa Tanzania inaeleweka wazi wa kuzaliwa kama tulivyoeleza. Wewe umezaliwa lini, wapi na umezaliwa na nani. Hapo sasa ukijibu haya maswali vizuri, sasa wewe utakuwa ni raia wa Tanzania.
Mhm.
Lakini kuna huyu ambaye anasema kama amezaliwa Kenya kabla ya uhuru na akaweza kuhamia Tanzania. Je, huyu atakuwa ni raia wa Tanzania? Tunasema kwamba huyu si raia wa Tanzania kwa sababu sheria yetu imesema wazi kwamba raia wa Tanzania kwanza lazima awe amezaliwa nchini, lakini wakati wa kuzaliwa kwake basi mmoja wa mzazi wake lazima naye awe ni raia wa Tanzania. Tunaangalia ile nasaba. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mhamiaji mlowezi, kwamba ametoka Kenya amekuja Tanzania kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo ni mada pana ya uweze kuhamiaji haramu na au walowezi. Kuna swala la uraia wa nchi mbili. Je, inaruhusiwa? Sheria hii imekataza kuwa na uraia wa nchi mbili, kwa maana inaruhusu tu uraia wa nchi mbili kwa watoto chini ya umri wa miaka 18. Tutakuja kuona hapa katika huu uraia wa kurithi namna gani mtu anaweza kuwa na uraia wa nchi mbili, kwamba kwa mfano hii katika aina hii ya pili ya uraia wa kurithi, kwamba mtu anapozaliwa nje ya Tanzania na mzazi ambaye ni raia wa Tanzania, huyu mtu anakuwa na uraia wa nchi mbili, kwamba anaweza kuwa na uraia wa nchi ile alikozaliwa kwa kuzaliwa, lakini akiwa vile vile raia wa Tanzania kwa kurithi kutoka kwa sababu mzazi wake mmoja ni raia wa Tanzania.
Mhm.
Sasa unapokuwa katika hiyo hali ya raia, ukifika sasa miaka 18 unatakiwa uchague uraia mmoja wapo.
Mm.
Lakini kwa uraia wa nchi mbili kwa watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea hairuhusiwi.
Ila mchakato uliwahi kuanzaga hapa Tanzania mwaka 2000 na ngapi ile, kipindi hicho waziri wa mambo ya nje alikuwa ni Bernard Membe.
Mm.
Nakumbuka kabisa mchakato ulianza, ila ulikuja ukaishia. Aliwahi kutamka kwamba tutaanzisha harakati za Tanzania tuwe na uraia wa nchi mbili.
Ya, sheria iliyopo ni kwamba haitambui uraia wa nchi mbili, na sisi tunatekeleza na kuisimamia sheria hii ambapo iliyopo sasa hivi.
Mm. Okay. Sawa. Bado maswali yapo hayo.
Kingine nasema ni vigezo vya mtu kuweza kupata pasipoti.
Mm. Ndio.
Niseme tu kwamba pasipoti ya Tanzania anapewa raia wa Tanzania. Kwa hiyo hivi vigezo ambavyo tumeviainisha hapa vya kuwa raia wa Tanzania ndio hivyo hivyo ambavyo vinatumika sasa kuweza kupewa uraia wa Tanzania. Kwa sababu ukifika pale utaambiwa labda umezaliwa lini, labda sio kabla uhuru, basi kabla uhuru basi tupe uthibitisho wa kuzaliwa kwako hapo nchini, lakini tupe na uthibitisho wa kuzaliwa kwa mmoja wa mzazi wako ili sasa uweze kufuzu kuwa raia wa Tanzania.
Ndio.
Na vigezo vingine sasa hivi ni vigezo vya jumla vya uraia, na vigezo vingine ambavyo sasa vile ambavyo ni vya safari yako, kwamba unaelekea wapi kwenda kufanya nini. Je, tupatie kule, kama ni mfanya biashara lete leseni yako, kama ni mwanafunzi lete barua ya mwaliko na kila kitu, vitu kama vile. Kwa hiyo hapo ndio vigezo vya msingi sana vinavyotumika, lakini kikubwa ni uraia wa mtu ndio unatumika sana katika kuweza kuchuja na kuweza kuwapatia watu pasipoti za Tanzania.
Okay.
No.
Yameisha, eh? Haya, twende amu nyingine tena hapa. Kumekuwa na maswali mengi sana msikilizaji, kuhusiana na masuala haya ya uraia. Anauliza hapa, anasema mwanaharakati kutoka mfano umezaliwa. Okay, ile nimejirudia. Haya, mwingine hapa ameandika, anasema nimezaliwa simjui baba yangu wala ndugu zake. Nina cheti cha kuzaliwa na cha kifo cha mama mzazi na vya elimu vyote kuanzia msingi hadi form 6. Je, nina vigezo vya kuomba hati ya kusafiria? Ameishi hapo.
Ameishia hapo kwamba amezaliwa hamjui.
Hamjui, simjui baba yangu wala ndugu zake.
Nina cheti cha kuzaliwa na cha kifo cha mama mzazi na vya elimu vyote.
Niseme tu kwamba mtoto anazaliwa na wazazi wawili. Kama hamjui baba, mama yake anafahamu. Kwa hiyo atabezi sasa kwa upande wa mama yake. Kwa hiyo kama amefahamu mama yake amezaliwa wapi na lini, na ndugu zake wengine, labda kama bibi yake au mama yake kwa upande wa mama, basi yeye sasa atathibitisha uraia yake kupitia kwa upande wa mama yake.
Okay. Triple E ameandika ujumbe wake huyo. Triple E ujumbe wako huu unaona unatosha huu. Ameandika mwingine anasema, Majaliwa kutoka Mwanza Buruga pale, je, hakuna watu walioingia Tanganyika kabla ya uhuru wakiwa wageni na wakapata watoto? Je, huyo mtoto atakuwa wa utaifa gani? Walikuja wageni hapa kabla ya uhuru wakapata watoto hapa. Sasa wale watoto wanakuwa ni wa taifa gani? Ali.
Asante. Ni kweli kwamba kabla uhuru kulikuwa na watu ambao walikuwepo, na ndio maana mwaka wa 61 katiba ilitungwa, inaitwa Tanganyika Order in Council, kwamba hii kufanya maandalizi kwamba itakapofika tarehe 9 Disemba nani atakuwa ni raia wa Tanganyika. Kwa sababu kama tulivyosema kwamba hakuna taifa ambalo linaweza kukamilika bila kuwa na raia wake. Sasa wapo na ikasemekana kabisa kwamba labda kama raia wa Tanganyika wa kuzaliwa ni yule ambapo kama ilivyosema kwamba au yule aliyezaliwa Tanganyika na mzazi ambaye alizaliwa hapa Tanganyika. Sasa kuna watu ambao walikuwa wageni ambao walikuwa wamefika hapa. Hawa walipewa fursa ya kuweza kujiandikisha. Ilitolewa miaka miwili mara baada ya uhuru kuanzia 61 mpaka 62 waweze kujiandikisha kama watapenda kuwa raia wa Tanzania. Ndio maana kuna aina hapa ya uraia ule wa kuandikishwa. Sasa kama mtu hakuandikishwa